Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni watu tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Esma, ameweza kuruhusu maswali kwa mashabiki zake waweze kumuuliza maswali na yeye ameweza kujibu maswali. Kwa mfano, Uchebe nani yako? Ni kweli una date na Uchebe? Wewe una mpango gani sasa hivi? Una mpango wa kuolewa? Una mwanaume sasa hivi? Lini ndoa tena? Na yeye ameweza kujibu maswali yote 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 kupitia Ask Me a Question. Ameweza kuuliza maswali na mashabiki zake na wenyewe pia, na yeye pia akawa anajitahidi kuwajibu mmoja mmoja kadri ya uwezo wake. Ameweza kuwajibu, nadhani kila mmoja ameweza kuthuzika nafsi yake kwa sababu wamejibiwa. Yeye akasema kwamba ask me a question na mimi nitakujibu. Wewe akasema kwamba ni kweli una date na Uchebe? Akasema sio kweli, ni uzushi tu. Swali la kwanza lilikuwa ni hilo, ni kweli una date na Uchebe? Akasema sio kweli, ni uzushi tu jamani. Wewe akasema kwamba utaolewa lini? Akasema utaolewa tena? Akasema yes, why not? Lazima niolewe. Lazima niolewe tena. Na Diamond anasema kwamba hivi, waliosema kwamba ataachika tu dadako, akasema kwamba, akaja akajibu na kusema kwamba akiachika ataolewa tena na nguo tutashona zingine, rangi ya uzurungi, kwa tabu tabaki pale pale, mtateseka sana. Kwa tena hata akiolewa sasa hivi tena kaachika, tena ataolewa tena na rangi itakuwa ni nyekundu. Yaani tena hivyo hivyo mwendelezo mpaka kiama ataolewa dada yake. Wanasema kwamba ni kweli unataka kuolewa na Uchebe? Wanasema sijawahi kuwa na mahusiano naye wala sijawahi waza kabisa hilo hicho kitu, naomba mnielewe kabisa leo. Wanasema kwamba mimi sina hata swali dia, nakupenda tu bure. Mungu aendelee kukubariki dada yangu inshallah, asante sana. Akaja kumwambia kwamba asante pia, nakupenda pia ndugu yangu. Wanasema kwamba kitu gani upendi kwenye maisha yako dadangu? Kitu gani upendi kwenye maisha yako? Akasema kwamba kusingiziwa vitu vya uongo kama hili la Uchebe, kiukweli mimi nachukia sana, sipendi. Yaani kumbe hiki kitu kinakuwa kinamuuma sana Esma, kinamuuma sana. Yaani ile kwamba kila mtu Uchebe Uchebe, kwa sababu kwenye comments ukipita akipost picha yake wengi wanasema kwamba ana date na Uchebe, wengi sana, sio mmoja sio wawili, ni wengi. Kwa watu wanaamini ana date na Uchebe mpaka sasa hivi, kwa sababu ukienda kule yule mtu ambaye anamtrain gym ameandika ni Uchebe trainer, yaani ni trainer wa Uchebe, lakini pia watu walikuwa ni labda ndo Uchebe alimconnect kwenda kule kwa sababu ni mtu wake, umeona. Kwa hiyo nakwambia kitu gani ambacho sipendi katika maisha ni kusingiziwa vitu vya uongo kama hili la Uchebe, silipendi kiukweli. Wanasema kwamba biashara yako ipo sehemu gani? Anasema Sinza Afrika, Afrika sana. Anasema kwamba una date na Uchebe ni kweli? Akasema big no jamani. Maswali ni hayo hayo. Sema upo katika mahusiano na mtu? Akasema yes, nipo kwenye mahusiano. Na nani? Akasema siri yangu. Akamwambia kwamba dada una miaka mingapi? Akasema miaka 12. Yaani nashindwa kuelewa kwa nini wasanii wanafichaga miaka yao. Kwani ukisema miaka 38 nani anataka kucheka? Na miaka 39 nani anataka kucheka? Hadi mkamatwa na polisi ndio mnataja miaka yenu halisi. Kwani usiwaambie hata mashabiki zako akajua kwamba dada yetu yule bana ana miaka 32 sasa hivi, ana miaka 35, ana miaka 30. Sasa unaficha miaka ili iweje? Unasema kwamba nakupenda sana, akasema nakupenda pia. Anasema kwamba nakupenda, anasema nakupenda pia. Una boyfriend? Yes, why not? Anasema kwamba it's true, you gonna marry with Uchebe? Akasema kwamba nope, hapana. Anasema uko wapi? Nipo hoteli. Anasema kwamba sina swali, nakupenda sana dada. Anasema kwamba nakupenda pia. Anasema when are you giving birth again? Lini unazaa tena jamani? Akasema kwamba wait and see love. You will see. Anasema eti ni kweli babako ni Muhindi? Akasema babangu ni Mwarabu sio Muhindi. Anasema kwamba love you, na akasema kwamba nakupenda pia. Anasema kwamba mbona utakoma leo na hiyo una date na Uchebe? Anasema wewe acha tu jamani, yani maswali yote ni Uchebe Uchebe Uchebe. Anasema nakupenda wewe, ndio roho ya mimi. Anasema nakupenda pia, usijali. Anasema kwamba nakupenda Tahia, she is a supermodel. Anasema nakupenda pia. Anasema kwamba Esma nakuombea uzae mtoto wa kiume. Anasema kwamba soon inshallah Mwenyezi Mungu atanibariki nitapata mtoto na mimi. Kwa sababu tunafahamu Esma ana watoto wa kiume, wa kike tu. Ana Tahia mtoto wa kwanza, lakini vile anataraji mtoto wa pili. Kwa hiyo anamwambia kwamba Mwenyezi Mungu akubariki uweze kupata mtoto wa kiume. Anasema kwamba nakupenda sana. Mungu akufungulie milango yote ya heri inshallah. Wanasema kwamba amin. Wanasema kwamba love you Esma. Anasema me too, I love you so much. Anasema mbona siku hizi mbona siku hizi umetepeta au ndo uzee? Anasema nimezeeka ndugu yangu, au ulikuwa hujui? Wanasema kwamba nakupenda dada sana, nakupenda tena sana sana, na nina mteja wako mkubwa.
Naomba ufungue na Mombasa basi duka. Okay, maanake okay, anasema kwamba mimi ni mteja wako mzuri, tena mteja wako mkubwa sana, nakupenda sana. Naomba ufungue duka Mombasa. Akasema kwamba inshallah tutakuja. Anasema kwamba nakupenda Taraji jamani, nakupenda, nampenda Taraji, nakupenda pia na wewe. Anasema na yeye pia anakupenda. Anasema nataka nikuoe. Anasema tayari ninaye mchumba wangu akivuruga analeta posa eti muda sio mrefu. Anasema kwamba nakupenda, akasema na mimi pia nakupenda. Kwa maana yake Esma anaenda kuchumbiwa muda sio mrefu. Anasema kwamba ana mchumba wake anaenda kuleta posa muda sio mrefu. Kwa hiyo tukae mkao wa kula kupokea zawadi, na Mondi ndo atakayepokea ile barua ya posa vitu, kwa sababu si ndo kaka. Inshallah mambo yatakuwa ni moto sana. Anasema kwamba nataka nikuoe. Okay, anasema kwamba nakupenda, anasema nakupenda pia dada. Anasema unapaka mafuta gani kwa uso wako my love? Anasema sipaki mafuta yoyote zaidi ya kuoga tu na kuvaa nguo. Like serious? Kweli Hamisi, kweli Esma. Anasema kwamba tuoneshe shemu yetu basi tofauti na huyo Uchebe. Anasema inshallah akiwa katika mstari utamuona kivuruge wangu. Kwamba akiwa kwenye mstari kwa maana yake ameshaeleweka, nitamweka public kwa sababu unaweza kumposti mwisho wa siku watu wakapita naye au naye akapita kushoto. Akishaeleweka atapostiwa. Ikishafikia tu kuonyesha kwamba ana nia ya kunioa nitamposti, lakini unaweza kumposti the same akaacha tena hata kukuoa, akaja akatoa diposa lakini akashindwa kukuoa. Inawezekana yote. Kwa sababu kuna watu ambao wana mbinu nyingi sana. Msizwa yeye mpaka alifunga na ndoa, kumbe alikuwa na mpango wake tu. Nikisha kupata umaarufu mimi, nikishajulikana zaidi na pita zangu kushoto na kuwa sitaki mazoea na hii familia tena. Unasema kwamba I just love you from Kenya. Akasema kwamba love you too. Nachokupendaga dada, unajua kutangaza biashara yako, uko vizuri sana. Hicho tu mimi kinanivutia sana na be inspired kupitia wewe. Akasema asante. Unasema kwamba unapendwa dada, na mimi jamani msalimie dada Kibonge. Amezipata salamu zake. Akasema kwamba chunguza kwanza, chunguza kwanza. Akasema kwamba huyu nishamchunguza mpaka nimechoka, ni rafiki yangu, nina miaka naye 12 ila tunataniana sana kama watoto, anamuita Kivuruge. Amemwambia kwamba mchunguze kwanza huyo mwanaume wako. Akamwambia nishamchunguza sana, ana miaka, ni rafiki yake kwa miaka 12. Ni nani huyu jamani? Miaka 12 maana yake toka 2000 na ngapi hiyo? Toka 2008 kitu kama hicho, kama sijakosea, kama 2009 hivi. Toka 2009. Kwa Diamond hajatoka, yani hajaanza, ndo anaanza muziki, alikuwa ni rafiki yake na huyu mwanaume ambaye anataka kumuoa Esma alikuwa ni rafiki yake mpaka leo hii. Maana yake mwanaume yule ashakuwa kwenye mahusiano tofauti na Esma ashakuwa kwenye mahusiano akina Petit, amezaa na kina Taraji mpaka sasa hivi mara kaolewa na Msizwa. Sasa hivi mwanaume anataka muoe. Haya bana, ni jambo zuri kuolewa na rafiki. Mungu akulinde sana na mahasidi, akasema inshallah. Akasema kwamba tunakupenda sana dada yetu, nakupenda sana, Mungu awajalie furaha wewe na familia yako. Akasema amin. Anasema mpe hai Taraji, ni mrembo mashallah, asema kazipata. Anasema kwamba eti kaka yako anamuoa Zuchu. Anasema wewe ndo wa kwanza nakusikia. Eti wewe mimi ndo kwanza nakusikia. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Dropsha comment yako, tutapita nao baadaye.